Yanga itabaki kuwa timu ya mfano wa kuigwa kusafirisha washabiki wake. Yanga wanakwenda Rwanda, asikwambie mtu. Yanga sio anakwenda wapi, asikwambie mtu. Itakuwa ni mfano wa kuigwa bado Young Africans kwa utaratibu mzuri wa kuratibu safari zao, ni mfano wa kuigwa. Unabisha, nenda YouTube angalia misafara ya Yanga huko nje ya nchi.
Kwani msafara wa Simba jana kuelekea South Africa, mashabiki zao hawakuwepo au ndio walikuwa wale mashabiki lialia?
Wangapi umeona wewe? Wangapi? Wangapi? Wewe pasi milioni. Mwingine nani? Mwingine nani nitajia hapa?
Walisema wenyewe wako nyomi kwamba uwanja wanaanza kujaza wao mashabiki kabla hata.
Maanake mashabiki wenye ushawishi wa Simba ndo kama wakina pasi milioni, wakina Mchome hawa. Huyu Mchome nasikitika wale mmwacha Mchome mpaka saizi. Mchome shabiki wa Simba, lakini wamemwacha.
Wanasema huyu Yanga ana undani wake.
Kwa sababu anazungumza ukweli. Mimi imeniuma sana.
Ndio?
Sana.
Hiyo hatari.
Kipindi kijacho inabidi Simba ijifunze kwa Yanga kusafirisha washabiki nje ya nchi. Ndege imetolewa, pakieni watu waende huko.
Kwani wamepakia nini?
Eh?
Wamepakia nini kwenye ndege?
Sijui. Lakini so far naiombea Simba ifanye vizuri katika huu mchezo, kwa sababu Simba inawakilisha nchi kimataifa. Itakuwa ni aibu kubwa sana leo tukiangukia pua Afrika ya Kusini. Licha kwa silitegemee hilo. Itakuwa ni aibu kubwa sana kuona timu yetu ya Simba ambayo inawakilisha nchi kimataifa leo iishie hatua nusu fainali. Hii ni aibu.
Alafu ugenini.
Kumbuka Ahmed Ally, ninamnukuu msemaji wa Simba Maalim Ahmed Ally, ninamnukuu, aliwahi sikika akisema timu itakayochukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika bado imezidiwa hadhi na timu ambayo imeishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sawa. Timu ambayo imechukua ubingwa wa kombe la shirikisho, sawa, bado haiwezi kuifikia timu ambayo imeishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni kwa mujibu wa Maalim Ahmed Ally. Unabisha klipu zipo. Ogopa teknolojia.